Margaret Kongo na ni rais wa Taasisi ya Bima Tanzania. Tuko hapa Dodoma mwaka huu kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya bima kitaifa. Pamoja na hayo, tumefika hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwasilisha vifaa tiba. Vifaa ambavyo tumevileta ni kwa ajili ya watoto. Tumelenga watoto wachanga, wale ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Itawasaidia madaktari katika kutoa huduma kwa ajili ya watoto kuokoa maisha yao. Lakini pia vifaa hivi vimetolewa kwa ushirikiano wa taasisi zote za bima hapa Tanzania chini ya mamlaka ya usimamizi wa bima hapa Tanzania. Tunamshukuru sana Mungu kupata nafasi ya kuja kufika hapa na kuonyesha tendo la huruma, huku tukiheshimu na kuthamini sana kazi ya madaktari na wauguzi. Vifaa hivi ambavyo vimewakilishwa hapa vina jumla ya thamani ya milioni 15, lakini swala haliko kwenye thamani. Swala liko katika kutoa na kazi ambayo hivi vifaa vinaweza kufanya. Unajua kifaa kinaweza kuwa cha bei rahisi, lakini kazi inachofanya ni kubwa. Kwa hiyo sisi tumeangalia zaidi kazi inaweza kufanyika kwenye hivi vifaa. Ni kweli mimi ni mzoefu kwa mambo ya bima, na ninapenda kutoa wito kupitia nafasi tulioipata kwa Watanzania kuelewa kwamba swala la bima linamhusu kila mtu. Ili mradi wewe una mali ambayo inaweza ikapotea kwa janga la ajali au moto, unawajibika kuikinga kwa njia ya bima. Imradi wewe una afya ambayo inaweza ikaathirika kwa magonjwa na hata kwa ajali, una wajibu wa kuwa na bima ya afya ili kusaidie pale utakapougua, kwa sababu lazima utaugua, uweze kupata matibabu bila kuwa na msongo wa mawazo juu ya pesa za kujitibia, kwa sababu ugonjwa hauna taarifa, yaani huwezi kupanga kwamba nitaumwa mwezi ujao, kwa hiyo ni save hela, nikiumwa nitatibiwa. Ndio maana bima ya afya ni muhimu sana pamoja na bima zingine. Na wengi tunafikiri kwamba bima ni ghali, hata hatujauliza, hata hatujafika popote kupata maelekezo. Sisi watu wa bima tuko hapa leo Dodoma wiki hii, tutafute tuwape maelezo. Bima sio ghali kulinganisha na kile ambacho unaenda kupata.
Kama tunavyokumbuka tena, tunashukuru Taasisi ya Bima na Mamlaka ya Bima Tanzania kwa kutuletea vifaa hivi vinavyopanua na kuendeleza huduma bora kwa watoto njiti na watoto wachanga katika hospitali yetu. Tunashauri, tunawaomba, tunashukuru kwa kuwa misaada mingi inakujaga ya aina tofauti. Huenda wanakuwa labda hawajui mahitaji yetu zaidi, lakini tulikuwa tunashukuru kwa chochote, ila tulikuwa tunaomba kwa sababu hospitali yetu inakuwa na inazidi kupokea watoto wengi njiti na wachanga ambao kwa kweli tuna mafanikio makubwa katika hospitali yetu hii ya kuweza kutunza watoto hata gramu 700 na wakawa watu wazima. Kwa hiyo kwa uhitaji wao mara nyingi huwa wanahitaji joto zaidi. Kwa hiyo tunaomba kama taasisi au watu binafsi mbalimbali wanaohitaji kujitolea katika kuchangia chochote katika hospitali yetu, maana ni tunakuwa tunajihudumia sisi kama Watanzania wenyewe, wanaweza wakachagua kuleta vifaa tiba kwa kuiendeleza huduma bora katika watoto wetu wa Kitanzania.